Huko kwenu.
Unajua msichana amenizoea. Wewe nilikwambia.
Ama niwache mpigane?
Nani kwanza alikwambia uende kwa hiyo shamba? Sawa.
Hamta mtumia hiyo design.
Alafu hiyo story ya mtoto uliza brother yake, sawa?
Udem kitu imeniuma, udem anamdanganya.
Uliza brother yake.
Ah, hapana mazee.
Story ya mtoto uliza brother yake, unaona? Umesema ni mtoto, hata kama alikuwa watoto wenyu, that's why una follow hivi.
Bro.
Wewe ndio ulinituma niende nikakulia Debbie pesa.
Juu unajua nimekwambia waache kufa.
Ukaniambia nifanyange kama wewe. Ah, usinishike.
Unajua acha ufala, unaona? Sitaki mtu ananiongelesha ongelesha vibaya hivi, sawa? Unajua nitakupiga hapa vibaya, sawa?
Mi singemkulia do yake, ni wewe tu umefanya nimkulie.
Sawa, unaongelesha nani hivyo?
Ah,
Huyu msichana anaongea na nani?
Simpigane, you're faking us, mnapigana.
niache.
Msichana unajua ako na
Na mwache ufala. Umesikia?
Hebu acha kunishika.
Nacho.
Churchill, hebu mwache ufala hapa. Enda mkapigane na huko kwenu.
Unajua msichana amenizoea. Wewe nilikwambia.
Ama niwache mpigane?
Nani kwanza alikwambia uende kwa hiyo shamba? Nani alikwambia uende kwa hiyo shamba? Nani alikwambia?
Nimeonyesha fake.
Ulimwonyesha nini?
Sijamuonyesha ukweli.
Ulimwonyesha nini?
Umemwonyesha fake. Si ndio? Umemwonyesha fake.
Wallahi naweza huwa huyu msichana wallahi.
Guys, umesikia? Ametandikwa kidogo akaropokwa, amesema kwamba ametuonyesha shamba fake. Meaning the real shamba is existing. Right? Churchill. Will I offend you nikikuita criminal?
Unaniita criminal, mimi nimechukua kitu yako gani? Nimechukua kitu yako gani? Hata tukiangalia saa hii, unaniita criminal, nimechukua kitu yako gani?
Good luck.
I haven't chukua.
Good luck.
Debbie alikuwa bibi yangu, unaona? Debbie was my wife, unaona? Pia yeye alikuwa na spend pesa yangu, unaona?
Good luck.
Na time nilikuwa tuna spend pesa yetu pamoja, I wasn't complaining, unaona? So time nimetumia pesa zake ndiye ana complain why? Unaona?
If I were this lady. Unaona huyu dem? Vile umemfinya hadi sasa analia, ningesema ukweli. Location ya shop iko wapi?
Hebu acha ufala, hebu jaribu uone kana kurusha hapa chini na kurusha ufala, sikudanganyi.
Location ya shop iko wapi?
Mi hata I'm ready to go to prison. Unaona? Hawezi niambia ufala ufala ati sasa nini kuscam. Sasa hii umekuwa scammer, umeanza hizi stories za wash wash.
Na mbona unamlimit asiseme ukweli, bro?
Nini? Aseme ukweli gani? Si kitu amekwambia ndio amekwambia. Ukitaka kuniuliza story ya shop niulize. Unaona? Ukitaka shop naweza kukupeleka.
Shop iko wapi?
Ukitaka nikupeleke shop nitakupeleka, unaona?
Utanipeleka sasa hivi?
But huwezi niambia ati sasa kila mtu akuje ajue shop, unaona? Unaona? Naweza kukwambia shop we nikupeleke, but saa hii kitu nafanya hapa bro, hiyo ni kitu haiwezekani. Ati sasa niwaambie shop, unataka kunifukuzia customer ama unataka kufanya nini? Why do you ask me for the shop? Why do you ask me for the shop? Pia ni vile vile umeniuliza, why do you ask me for the shop? Ni Debbie amekutuma ama?
Nimekwambia bro, naenda kusimama na Debbie vibaya sana.
Okay, stand with her, unaona? Just stand with her, unaona?
Meaning lazima utapeana hizo vitu.
Hao walinyang'anya vitu zangu, walinyang'anya vitu zangu, they stole my laptop, vitu kama hizo, wakiwa na huyu mwenye saa anajifanya hivi, in which I don't know if it was a plan, sijui ni plan yao na Debbie ama sijui, like siwezi understand, you see?
Upende usipende bro.
Unaona? Sahi hata ID sina. Siwezi access job mali popote, unaona? Nimejaribu kupigia Debbie pia yeye sahi hashiki simu. So mimi nitafanya nini? Nitafanya nini? Unaona? Hizo zote umeficha, umekanyagilia. You don't want to talk about them and you know them, unaona? Si ndio? Si unazijua?
Mimi nazijua, si ndio?
Unazijua, but umeside on her ati hata hiyo ID, vitu zangu zote, bank account, vitu zangu zote
But what is your source of income? Nikuulize, can you stand?
ziko down, unaona?
Unaweza simama hivi somewhere? Eh?
Hata hapa nimesimama, hata hapa nimesimama.
Tuseme kwa mfano ni kizimbani, useme ya kwamba all those things belongs to you. Source yako ya income ni gani, bro?
Source yangu ya income, I earn from different organization. First, I earn from charitable organization, unaona? Unaona?
Unasikia vile jamaa anatupima.
Unaona? 500,000 is not money. Si pesa.
Basi si upeane kwa mwenyewe.
Si pesa.
Na si uregeshe pesa ya wenyewe.
Nilimwambia nitamlipa. Nyamaza pia wewe, unaongea nini?
Acha kupiga, acha kumpiga. Wewe mbona usituambie mahali shop iko?
Wewe mbona usiregeshe zenye nimekupea? Sasa nikikwambia pesa nimespend on you, unaweza zirudisha sasa hii? Unaweza zirudisha?
Good luck.
Wewe mbona usiende uchukue hizo zenye umespend ulete hapa nimrudishie? Ati unanyenyenyenyenye hapa ati sijui nini ati niregeshe pesa za wenyewe. Wewe si pia ulikula hizo pesa?
Sasa nikikwambia alirudisha pesa ulikula, utarudisha?
Hebu acha kunishinda umenipigia kelele kelele hapa.
We, we, we. Sitaki kuongea, sitaki ati naongea alafu pia unaongea. Nani amekufundisha hiyo tabia? Hiyo fala sitaki. Brighton, pesa za huyu msee za Debbie nitarudisha, unaona?
Okay.
Nilishamwambia nikamwambia, lakini kama bado anaendelea kukuja, kama sahii ameshachukua laptop, amechukua vitu zangu, sahii anataka kuchukua duka, anataka kuchukua kila kitu, mara mtoto amepotea, sijui nini. Hizi vitu zinanisumbua, they are killing my brain, unaona? Hii story hainibambi bro, unaona?
Hata hiyo ni siri nimekuibia ya kwamba mtoto wa Debbie amepotea.
Hiyo story hainibambi.
Manake sijaiongea mahali popote.
Na yeye mbona hajaniambia mtoto akipotea? Hajai niongelesha?
Sasa kwambie na wewe ndo suspect.
Nilimwambia mimi ndio suspect. Ni sawa.
Yeah, you're the main suspect, bro.
Let us suspect me. Unaona? Sasa nilienda kwao nikaiba mtoto. Ama mtoto amepotea, amevanish tu, amepotea tu, amepotea aje? Unaona? Hiyo ni kitu hajai niambia, unaona? So mtoto wake akipotea na I'm the suspect ni sawa. Kujeni nao mapolisi, kujeni na kila kitu mko nayo, hata CID, DCI, kila kitu, unaona? Lakini si ati mnaniwekelea mistakes zingine sijui whatever I'm suspected nini. Okay, nyi mni suspects.
Okay.
Suspects pia are always there, unaona, in everything.
So bro, tumalizie malizie, sitaki issues. Umesema ya kwamba uko ready kuenda kulipa nani? Debrah, si ndio?
I'm ready to do that.
Nataka upeane dates. Director, face jamaa wetu. When are you going to give up the money? Dates, month na kila kitu.
Okay.
Ukiangalia kamera.
Debbie nitamrudishia pesa zake. For now, sitaki kumrudishia pesa nusu. For now, I have 40,000. Na hata nikimrudishia, still vitu zangu hazitarudi. So, I'm planning in 2 months coming. Tuko month gani?
Tuko Mei.
Tuko May.
Hey bro.
July, by July 1st this year nitampatia pesa yake.
Ah, yeah.
July 1st. The reason why nasema hivyo, unajua hizi pesa I spend them, unaona, nilizitumia, si ndio? Na si vitu ati sasa nikishazitumia naweza ziokota kwa hewa tena nizishike, nizilete tena zikuwe nimrudishie saa hizo.
Bro, the best thing is sikia nikwambie bro.
Unaona? Niambie basi, unajua wanaume pia wanaelewana.
Wewe unatupima bro.
Na kupima aje?
Hakuna kuelewana, mitawahi elewana wewe.
Sawa, niambie the best thing.
Because mimi nimekubembeleza kutoka mwanzo bro. I've been telling you hata tukimaliza kushoot na kuita kama ndugu yangu nakwambia huku kando bro. Unajua pesa ya demu itakuleta shida. Nimeishi kuambia hivyo mara kadhaa.
Umeniambia.
Sasa nimekuwa exhausted bro. That is why I'm talking all this live on camera. Because nimekuangalisha kama ndugu yangu, you're not even really listening to me. Wewe ni yule mtu ambao unaharakisha tu. As long as unajua kuongea, wewe ni mwanaume na unajua sasa umekalia Debbie. Well, brother yake anakuja. Brother yake alienda wapi? Mlipatana naye siku ya kwanza peke yake, si ni kweli? Sasa brother yake ameenda wapi?
Yeah.
Wewe utarogwa wewe.
Mi sijui. I don't know. I don't know.
Wewe utarogwa bro.
Okay, ni sawa. Kama ni kurogwa, wacha nirogwe. Unaona? Pia kwetu ushago tunajua kurogana. Ni sawa?
All right.
Wacha niroge, pia sisi tutajua vile tutarogana.
All right.
Kama ni kurogana, wacha tuanze kurogana, sawa? Lakini hii ufala ya sijui nini nini nini, hizo story zote, hizo story niachie, unaona? Vile alikuwa ananitumia pesa kwa account yake, unaona?
Churchill, you're my brother. If you're not going to return the money peacefully ama upeane shop.
Brighton, we nielewe, pia we nielewe.
Unajua, sikiza bro, sikiza.
Sawa.
Ungejaribu ulete something that inaonyesha yenyewe huyu jamaa hata kama ametumia hizo hela, it is making some effort towards this. Lakini sasa wewe unafanya effort gani bro? Ni kuja kupiga kelele. Okay, where is the 40,000? Tumpe for the meantime.
40,000 I have, unaona?
Nisaidie bro, nimpe.
We umpe na mwenyewe hayuko.
Nimpigie simu akuje mpe.
Ye mwenyewe hayuko, we utafanya nini?
I can call akuje. Nimpigie akuje umpe 40,000.
Ata accept. Unajua the reason why, unaona Brighton, the reason why sitaki kumpea hiyo 40,000.
Acha kunipima bro.
Juu next time mtasema okay, mlimpea 10,000. So I gave you the 10,000. Next time nimletee 40,000. Alafu next time unajua I'm tired to see kind of face here. Unaona? Nimechoka unaona?
You too, you are going to face it. Nyamaza bro. Faith. Mko na shop, si ndio?
Mm.
Mko na M-Pesa shop, si ndio? Iko wapi? For the last time maybe nakuuliza. Eh?
Ah, mimi sisemi.
Wewe usemi. Sababu ni gani inakufanya usiseme? Eh?
Huyu.
Huyu unanipoint aje? Siku hizi naitwa huyu.
Nikikuchukua kando unaweza sema? Huwezi. Nikiapa mulikula, si ndio? Bro, nikiapa mulikula
Kiapo gani?
na mbona msiseme ukweli?
Shop yetu ni privacy yetu, unaona?
All right.
That's our privacy.
Ladies and gentlemen, I hope you are seeing these things. Kama wewe unajua ama ushai kama across na hawa jamaa penye wanauza shop, ushaiona wakiwa mahala fulani, tafadhali Just DM me, I'll respond immediately. Namba yangu iko hapo kwa screen. Mkiona huyu dem kwa any shop kama amekaa ndani, kindly make a phone call. Ukiona huyu jamaa, kindly make a phone call. Mtakuwa mnatusaidia tena sana because wanajaribu kutuchezea michezo ya karata hapa ambayo ni ya kitambo na ieleweki. Sawa sawa. So Churchill and Faith, msikujange kutupima hapa bro. Sisi ni watu tuko na akili.
Tunakupima aje bro? Nini tunakupima?
Msikuje kupigana pigana hapa ovyo ovyo mkitupima.
Nini tunakupima? Nini tutakupima?
Eh? Mkitoka hapa huyu demu anaenda kwako. Mkienda huku mkiwa wawili, ni nini mnakuwa mkiongea? What are you planning for Debbie?
Unajua
Mtoto ayuko vile nimesema. What are you planning?
maybe mtoto alienda na brother ya Devi. You never know. Wewe ushauliza brother yake alienda wapi?
Mimi nimekwambia brother yako unajua mahali yako.
Alienda kwa mganga ama alienda na mtoto? Sijui, maybe ndiye ameenda na mtoto.
Utarogwa wewe. Hiyo mdomo utaiona vile utakuwa unaongea. Juu mimi nimesikia fununu bro. Utarogwa. Utarogwa bro. Utageuzwa uwe nyoka bro.
Sawa tu.
Pesa itakufanya u regret the rest of your life.
Kaka, if that was so akinigeuza nikiwe nyoka atatoa pesa zake wapi?
All right. She won't mind after all sahii hizo pesa hakuna.
Si basi wanigeuze basi juu hata mimi nimechoka bana. Naambia huyo msichana nimekwambia the exact date, nimekwambia in July nitalipa hiyo pesa.
Boss. Boss.
Juu nataka ni invest saa hii.
Acha niite director wangu akuongelesha. Acha niambie director akuongeleshe kidogo. Juu wewe usikizi. Labda yeye anaweza kuadvise.
Kiongozi. Nje niko tu hapo nyuma nakusikiza tu. Nakusikiza tu, nakusikiza tu unajipiga kifua bro.
Bro, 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 si ati kujipiga kifua.
Eh.
Unasikia?
Eh.
Pia wewe unafaa kukuwa mwanaume, unaona?
Mimi ni mwanaume bro, mimi si ati mimi niko nusu.
Unaona? Si ndio? Sikia, imagine unatumiwa pesa, unaona?
Eh. Mm.
25,200 nilikuwa natumiwa every month in 2 years, si ndio?
Mm. Mm.
In 2 years, unajua hiyo pesa ni pesa ngapi?
Pesa mingi sana.
Ni pesa mingi.
Sana.
So ikiwa mingi hivyo, I've been staying, sijakuwa niking'ethia tu ati napewa hizo pesa naziweka kwa account, nimefanya nini?
Mm.
Nimerelax.
Mm.
Debbie aliniacha kwa nyumba, unaona?
Na si anafanya kazi.
Nyamaza kichwa hii, hebu ona huyu msichana, unaona?
Bro, unajua nimeona umepigia huu dem sana lakini sija understand.
Simwambie anyamaze basi nikueleze.
Ako right kuongea juu ni yeye unajua alifinywa.
Sawa, ongea basi.
Alifinywa na Brighton ndiye akaongea.
Unaongea nini? Si uongee basi.
Ndio maana umekuja hapa saa hii.
Na si unafanya kazi, mbona ulikuwa unatumia pesa ya wenyewe?
Sasa hutaki kuongea. Sasa uko na shop yako, hutaki kutueleza iko wapi, hutaki kutueleza hiyo pesa hiyo unasema sijui May, sijui what what.
Ndio nataka ukinielewa bro, ni kama mtu mwingine amenishinda kusikiza.
Mm. Mm.
Umesikia? Lakini ukinielewa pia mimi nitakuelewa. Unaona?
Lakini mimi unajua huwezi nielewa juu mimi si yuko mahali popote kwa hiyo nini, kwa hiyo situation yako. Juu pesa ulikula hata mimi unanijua kweli bro?
Mimi sikujui, lakini watu wanajuana, unaona?
Unijui, si ndio? Mm. Mm.
Lakini ukiweza kunielewa, sikia. So in those two years I've been staying on a rental house. Sijakuwa nikiishi kwa nyumba fulani nje, unaona?
Bro, unakumbuka kuna mahali, ngoja kwanza nikustopishe kidogo.
So
Umesema before demu aende huko majuu, si ndio? Ulikuwa unafanya hizo vitu zote, si ndio?
nilikuwa nafanya hizo vitu zote.
So hizo doo zake kama alikuwa anakutumia usave hizo vitu before aende, umesema tu mwenyewe. Si ati nimesahau, nimekuwa hapa tu hapo nyuma ya kamera. Ukasema ulikuwa unaishi, si ndio? Hadi like hiyo time yote hujaikosa kukula, hujaifanya nini yote. So time yenye hiyo do ilianza kuingia, kwani ulihama nyumba unakaa ukaenda sasa life nyingine ile ukaenda two bedroom?
Ni hiyo nyumba ndiyo alinipata. Time alitoka Saudi, the same house ndiyo alifanya nini?
Mm. Alikupata, si ndio?
Alinipata. Unaona?
So kama hujaihama bro, kwani hizo pesa zilikuwa zinaenda wapi? Ama ndo zilikuwa uliamua nyang'anya mlamua dem saa like uko fiti sana, uko na do, uko na pesa bro.
Hapana, unajua udem alikuwa dem yangu hata before hizo scandals za Mulamwah mnasema nini, unaona?
Eh, yenyewe ulikuwa na
Hiyo story ya Mulamwah achana nayo, sawa? Udem alikuwa dem yangu for long, unaona?
sasa naona ushajaza. Sasa ni sasa naona ushajaza.
Hebu acha kushikashika dem yangu hivyo, sawa?
Ndugu, hiyo yani like serious, ude by the yani kama ungekuwa hapo hivyo dem vile analia bro. Dem hadi nimemhurumia mimi by the like nilimuona lakini venye yako sasa bro, dem ako na stress. Sijui kama ushaifuatilia hiyo nini story yake hadi.
Ni sawa. Niliambia Debbie, in short, nilimwambia Debbie akuje kwangu tuongee.
Akuje kwa
Vile alikuwa ananitumia hizo pesa, amkuwa, si ndio?
hatuja ikuwa.
Hata mkuwa mnajua ananitumia pesa until hii kitu ianze kuhappen.
Ndio hiyo, eh.
So I tried to prevent it.
Bro, wewe kuja kuja unishikie hapa bro. Huyu jamaa si mtu wa kusikia.
Nilikuwa najaribu kuiprevent.
Huyo mtu si wewe si mtu wa kusikia bro.
Hata ananichanganya pia mimi, ananichanganya pia mimi.
Nishikie hivi.
Ndio sasa nijaribu kumuelewa. Na siku jamani muongo sana.
Churchill and your dear wife Faith, I wish you the best. Mnaweza ondoka. Tafadhalini. Mnaweza ondoka. So guys, let me tell you this.
Hebu pita mbele yangu.
Hao majamaa tumepewa grace period Ya muda kidogo sana tuta update. Bye bye.